Na 20 hatukupata msaada wowote. 21,000, ile 22 kuja mpaka 23 kuingia uongozi Bwana Gonzi, tunashukuru sana. Shule hii ilianza kama ambaye iko hewani, lakini tunashukuru kuja kwako, shule hii imesimama.
Hiyo 2023 tulikuwa na watoto 6, wakaondoka watatu, wakabaki wangapi? Watatu. Tukawa tumeanza tena sasa, lakini tukasema tusivunjike moyo kwa sababu Bwana Mheshimiwa, nakushukuru ulipoanza kulaunch hii classrooms tulikuwa tunang'ang'ana kule, lakini tunashukuru kwamba ulipo launch watu wengi wakafunguka sasa kwamba basi kumbe hii shule ni kweli iko. Wengine walikuwa hawaamini kwamba hiyo shule ipo, wakagundua kwamba hii shule sasa ipo.
Kufika kwehu kwa uwe unadzonomire vivi na nguvu ziswenziswe. Udzikwimba siku nyingi uchidzo chidzopfa vinasifira uchishukuru.
Nina hakika in 3 years time Kibandaongo will have a different narrative. Tayari mambo yameanza kufanyika. Nimeketi na mheshimiwa hapa, ashapiga simu tayari, ametuagizia chakula. 2025 uliwapatia basari ya 230,000. Tupige makofi wazazi.
Kwa hivyo tano tena, sio? Ili tupate kuendelea kupata maendeleo. Nasema asante Mheshimiwa kwa ahadi na kutimiza ahadi. Mungu akuwezeshe kwa kila jambo lililoahidi.
Nataka tu niombe kwamba mnipe nafasi nitembee na nyinyi kwa hii muda ambao umebaki, ili nihakikishe kwamba tumeyapata yale ambayo ni ya muhimu kwa hii shule yetu. Nimekubali kwamba tutakwenda kuwapatia laboratory mwaka huu kama vile tulivyo mwalimu mkuu alivyozungumza, na nikitoka hapa nitaanza mikakati ya kutafuta hizi lockers ili tuhakikishe kwamba zimepatikana, kiasi cha kwamba tukifungua tena tuwe lockers ziko wapi? Ziko kwa shule. Kwa hivyo nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili tuhakikishe lockers zimepatikana, laboratory imefanya nini? Imepatikana. Tulichelewa, lakini sisi kuchelewa kwetu huwa tuna sababu zake. 2017 si nyinyi mliregesha nyumbani? Nilikuwa na maarifa ya kufanya chochote hapa? Na ukiondolewa 2017 unakaa nje miaka 5. Ndivyo sivyo? Tulipata chochote? Sasa mwenye hasara alikuwa ni nani? Si unaona hiyo hali? Kwa hivyo mimi nataka tu kuombeni radhi. Si makosa yenu, ilikuwa ni mipango ya Mungu, kwa sababu alitaka tusome jambo fulani. Tunaelewana? Kwa hivyo madhali tumekuja kushikana tena, naomba tushikane mkono, tuende pamoja ili tuhakikishe kwamba tumesaidia hii institution.